Wakati anaenda Dameski, ndio muda ambao unamuona Paulo anarudishwa na Mungu kwenye utumishi. Kile alichowekewa ndani Paulo ni sawasawa na kile alichowekewa ndani Yeremia, ni sawasawa na kile alichowekewa Mwalimu Mwaitenga, ni sawasawa na kile Mungu alichokuwekea wewe. Kwa jinsi ya kawaida usingeweza kumuelewa Yeremia wala Paulo mpaka Mungu alipothibitisha ule ukuu wake alipokuwa nje. Kuna namna ukiwaona watoto wako unaweza usiwaelewe, unaweza ukawachukulia poa, unaweza usifikiri watafika popote kwa sababu ya historia yao, umri wao, historia ya ukoo. Lakini kila unayemuona upande wako wa kulia na wa kushoto, nataka nikuambie ameumbiwa ukuu ambao hata kama haujadhihirika bado, ila huyo sio mtu wa kawaida. Bwana asifiwe. Unanielewa? Do you understand what I'm teaching? Unanielewa? Sasa ni mambo gani ambayo adui akitaka kuua ukuu ulio nao? Unajua inawezekana mchungaji naongea na mtu ambaye viwango vya maisha anavyoviishi sio viwango alivyopangiwa na Mungu. Ni shetani tu ametibua hapo, anapita mahali pagumu, lakini hata malaika wakikuangalia alafu wanasema, yani wewe chakula unachokula ungeona mbinguni, wewe sio wakula hicho chakula, wewe viwango vyako sio vya kawaida. Kuna aina ya biashara tunafanya, si tunafikiri tumefika, lakini mbingu zikituangalia zinasema, Paulo, yani unachokifanya ungejua haujaumbiwa kufanya hiki, heshima yako ni kubwa kuliko hiki unachofanya duniani. Kuna namna ambayo Mungu amekuumbia kitu kilichopo ndani yako ambacho wengine wanaweza wasielewe. Inawezekana naongea na mtu ambaye aina ya maisha unayoyaishi sio maisha ulioandikiwa kuishi. Na ni kwa sababu tu kuna namna shetani alipita kwenye tumbo la mama yako akakuvuruga. Kuna namna shetani alipita wakati unazaliwa akakuvuruga. Kuna namna shetani alipita wakati uko shule ya msingi akakuvuruga. Kuna namna shetani alipita mahali akakuvuruga. Uko kwenye standard ya maisha, lakini sio ulioandikiwa mbinguni. Unanielewa mtu Bwana? Unanielewa? Sasa ngoja nikuonyeshe mambo machache ambayo yanaweza yakakusaidia kuweza kuelewa kile ninazungumza, kwamba mwalimu unazungumza kitu cha namna gani. Andika jambo la kwanza tunapoona haya mazuio. Nisaidie kuandika mambo ambayo shetani anashambulia anapotaka kuua ukuu ndani yako. Andika jambo la kwanza, zuio la ibada. Jambo la kwanza, andika tu zuio la ibada. Jambo la kwanza, andika zuio la ibada. Hilo ni jambo la kwanza nataka uliandike. Jambo la kwanza, andika zuio la ibada. Jambo la kwanza, andika zuio la ibada. Ni muhimu sana. Kabla sijakuonyesha mambo mengine, nitataka tukae hapa kwa sababu hiki ndio kimebeba chanzo cha kile ambacho kinatakiwa kuzaliwa kwenye maisha yako. Zuio la ibada. Kama umeandika zuio la ibada, nisaidie kuandika kitabu cha Waamuzi. Waamuzi. Tutatazama Waamuzi ile sura ya 13. Waamuzi ile sura ya 13. Nataka uweze kuona mambo kadhaa pale. Waamuzi sura ya 13. Kitabu cha Waamuzi sura ya 13. Tutasoma ule mstari wa pili. Walau twende nao hadi mstari hata wa 8, unaweza ukaandika tu kwa faida yako hadi mstari wa 14, lakini inawezekana nikasoma mistari michache kidogo kwa sababu nimekuahidi tunaanza kuingia ndani zaidi kwenye somo hili. Kwa hiyo ni muhimu ukipata nafasi ukasome hiyo sura, itakusaidia. Zuio la ibada. Waamuzi sura ya 13, ule mstari wa pili andika hadi wa 14. Sawa. Ukipata nafasi soma sura yote tu, kwa sababu natamani kukwambia andika hadi 21, lakini wewe soma sura yote, mimi nitasoma mistari michache kidogo. Alafu kama unaandika pia andika na kitabu cha Yohana sura ya 15. Yohana 15 mstari ule wa kwanza hadi mstari ule wa 7. Kitabu cha Yohana sura ile ya 15 mstari ule wa kwanza nenda hadi ule mstari wa 7 pale. Naomba nikusomee alafu tuchambue mambo kadhaa hapa uelewe. Mwalimu, unaposema shetani anapotaka kuua ukuu anaweka zuio la ibada au anashambulia roho ya ibada, unamaanisha nini? Biblia imeandika hivi.
Palikuwa na mtu mmoja wa Sora, wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa utasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari. Sema neno jihadhari. Sema tena kwa kumaanisha jihadhari. Anaendelea kusema, basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. Kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Ndipo yule mwanamke akamwambia mume wake akisema, mtu wa Mungu alinijia, na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu, wa kutisha sana. Nami sikumuuliza umetoka wapi, wala hakuniambia jina lake nani. Lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake. Kwa maisha yake yameanza kuelezewa tangu tumboni hadi siku ya kufa kwake. Yaani Mungu anazungumza habari ya kufa kwa mtu ambaye hata mimba yake bado haijatungwa. Alafu mstari wa 8, ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana akisema, E Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara pili, atufundishe yatupasayo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa. Sema neno atufundishe. Sema tena mara ya mwisho, atufundishe. Kwa Biblia inasema atufundishe hayo yatupasayo kumfanyia mtoto atakayezaliwa. Fungua na mimi kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu 15. Yohana Mtakatifu sura ya 15. Ni muhimu sana, Mungu akusaidie kuelewa hapa. Neno la Bwana linasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, wala pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakausha na kuyatupa motoni, yakateketea. Hatujaenda mbali sana, usisahau tulikotoka. Ezekieli sura ya 19, vijiti vya yule mama vikanyauka, moto ukaviteketeza. Tunakoenda ni pazuri zaidi. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Bwana. Kuna jambo la muhimu sana, Mungu akusaidie kutega masikio na kuweza kunielewa kwenye hiki kipengele cha kwanza cha zuio la ibada hapa. Ninapozungumza ajenda ya zuio la ibada, ni pointi yetu ya kwanza ambayo tunaitazama pindi tunapotazama ni vitu gani ambavyo shetani anapotaka kuua ukuu ulioumbiwa na Mungu anaanza kushughulika navyo. Na nimejaribu kukueleza kwa dakika kadhaa hapa kwamba kila mtu anayeumbwa duniani kuna kitu Mungu anamuumbia. Hakuna mtu anakuja duniani kwa hasara. Hakuna mtu anazaliwa kwa bahati mbaya. Hata kama hana thamani kwenye macho yetu, lakini mbele za Mungu huyo mtu ana thamani kubwa, kwa sababu kuna kitu Mungu amewekeza ndani ya huyo mtu. Kwa hiyo shetani anapotaka kuua kitu ambacho huyo mtu amekibeba, moja ya vitu ambavyo shetani anaanza kushughulika navyo ni kitu kinaitwa roho ya ibada. Shetani anaweka zuio Kwenye eneo la ibada, kati ya huyo mtu aliyezaliwa na kati ya Mungu wake, kwa sababu kadhaa ambazo nitakueleza huko mbele. Kwa unapozungumza habari ya zuio la ibada, namaanisha kuondoa roho ya ibada ndani ya mtu ili kuharibu mahusiano yake na Mungu, na matokeo yake ni kuharibu kile kinachotakiwa kuzaliwa. Kwa sababu Biblia inasema hivi, hatutasoma kila eneo. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo utakavyofanikiwa. Kwa mafanikio ni outcome, ni matokeo ya kumjua Mungu. Kwa hiyo nikitaka kuvuruga mafanikio yako, na vuruga hali yako ya mahusiano yako na Mungu. Kwa sababu it is principle, ni kanuni. Biblia inazungumza vitu vitatu. Mjue sana Mungu. Neno sana ni viwango. Kwa kumjua Mungu kuna viwango. Unaweza usimjue, unaweza ukamjua kidogo, unaweza ukamjua sana, unaweza ukamjua zaidi. Ndio maana ameweka neno sana, sio mapambo pale. Lina maana kubwa. Kwa kama kuna namna ulimjua Mungu jana, unahitaji kuwa na kiu ya kumjua Mungu leo zaidi, kesho zaidi sana. Kwa sababu kiwango unachomjua Mungu ni kiwango kinachotafsiri Mungu anajifunua kwako. Na kiwango ambacho Mungu anajifunua kwako ni kiwango kinachotafsiri mafanikio ya maisha yako kutoka kwenye mikono ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu uweze kujua adui akitaka kuharibu mafanikio anaharibu uwezo wako wa kumjua Mungu, maana anavuruga mahusiano yako na Mungu. Sasa nisikilize kabla sijachambua mambo haya kadhaa kwenye mistari niliyokusomea. Alafu kama utakubaliana na mimi, hizi tathmini ziweke kichwani. Mchungaji, nina tathmini tatu. Moja ya vita utakayoiona ndani ya kanisa ni hii. Utakuta mtu ambaye amefanikiwa kwenye maisha, yale mafanikio ya chakula, uchumi, magari na kadhalika. Mtu ambaye amefanikiwa sana kwenye hilo eneo la maisha, shetani huwa anaiba roho ya ibada ndani yake. Yaani mtu ana hela ila masuala ya kanisani hakuna, masuala ya kumtafuta Mungu hakuna. Alafu unakuta kundi la pili la tathmini, mtu ambaye anampenda Mungu sana, muda wake mwingi kanisani, anajitoa kwa mambo ya kanisani, shetani ameiba uchumi. Huyo mtu ni anampenda Yesu, ila kula, hela ya kula, kusomesha watoto, ishu ya maisha. Sio kwamba Mungu ameshindwa kumpa, nachojaribu uweze kuona vita. Yaani shetani anaona kumkomoa huyu mtu ni mnyang'anye uchumi, alafu nimwachie huyo ibada yake. Na hapo ndipo unapoimba mapambio unamkuta mpendwa anajifariji kwamba fedha za kitu gani bwana, haya mahela yanapita tu, mimi nachotaka niende mbinguni. Subutu. Si ungekuwa tunaokoka afu tufe hapo hapo twende mbinguni. Kama tunaokoka alafu Mungu anatuacha tuwe hai, maana yake ni kwamba hivi vyote ametupa. Kwa huwezi kujifariji tu, unajua mimi nikiokoka mbinguni pananitosha. Sawa, we peke yako, ila mimi nikiokoka gari nataka, mke nataka, nyumba nataka, dhahabu nataka, na vyote nataka, na mbinguni nataka. Hutaki kujifariji. Ndio maana Mchaga wa Kisukuma na Msukuma ni Wasukuma gani wale wafanyabiashara sana, wale Wasukuma sijui wanaitwa nani, na Msukuma wa kibiashara anaitwa Petro, akamwambia Yesu, nimeacha kuvua, nimeacha kila kitu, nimekufuata mapema. Niambie mapema tukubaliane. Nimekuja kukutumikia, nitapata nini? Tujue kabisa hapa mapema. Sasa masuala kuniambia tunaimba praise, niambie nimeacha mke, nimeacha watoto. Ukienda Kakola nipo, ukija hapa Katoro nipo, ukienda saizi hatuendi tena kijiji kingine. Niambie kwanza tukubaliane. Hivi nikikufuata nikamtumikia huyo Mungu wako nitapata nini? Yesu akamwambia utapata mara 100 duniani. Alafu kitabu cha Marko kimeorodhesha nyumba, mahitaji yote, mke na kila kitu, kisha uzima wa milele. Petro akasema, aha, hapo nakuja, hapo nakuja, hapo mimi nakuja. Na mwamba alikuwa na kielele. Hey, popote pale Yesu akienda yupo hapo. Wametokea malaika, Musa, sijui na Elia, yupo, tujenge vibanda vitatu bwana mkubwa. Niambie mimi nipo, nitakujengea. Wamemkamata Yesu, Yesu anaambia nitakufa. Yesu, Petro yupo, bwana mkubwa. Yaani mimi ukifa tunakufa wote. Yaani mimi tunakufa wote. Yesu akamwambia dogo, tuliza kielele. Wewe jogoo kabla hajawika utakuwa ushanikana wewe. Lakini Petro alikuwa yuko haraka sana kwa Bwana.
Ni kwa sababu ndani ya moyo wake alikuwa ameshajua kwamba kumtumikia Mungu sio hasara. Ukimtumikia Mungu anakubariki duniani, kisha unapata na uzima wa milele. Na Yesu akapiga msumari akasema, yeyote atakayenitumikia Baba yangu wa mbinguni atamheshimu. Wewe unafikiri heshima ya Mungu ni nini? Ni kukupa uzima, kukupa afya njema, kukupa ndoa nzuri, kukupa maisha mazuri, kisha uzima wa milele. Kwa hiyo usijibane mahali. Nafundisha mchungaji akiwepo ili sikusumbue kwamba teacher mbona anahubiri mafundisho hatuyaelewi, kwamba mimi sijakataa habari ya kwenda mbinguni, lakini hatuokoki ili tuende mbinguni. Hii injili inahitaji shule sana. Kwa mfano, kama leo ingekuwa mbinguni hamna, ungeendelea kuzini? Si hamna mbingu sasa? Si watu wameacha kuzini ili waende mbinguni? Kwa kungekuwa hamna vya mbinguni. Kumbuka wakati Adamu na Hawa wameumbwa, hawakuumbiwa kurudi mbinguni. Waliumbiwa kuishi duniani mazima milele. Li shetani tu lilivyoingia bustani likatuharibia mambo hapo. Tungekuwa tunaishi miaka yote hata haihesabiki. Kwa ndani ya moyo wako usiwe na ajenda tu kwamba unamtafuta Yesu ili uende mbinguni. Tunamtafuta Yesu ili tuishi sawasawa na mapenzi yake kwa muda aliotuweka. Ili swala la kwenda mbinguni liko mikononi mwake. Lakini hata kama mbinguni pasingekuwepo, mimi sintazini. Jiwekee hicho kitu moyoni. Au unajua mimi naogopa kuzini, nitashindwa kwenda mbinguni. Kwa hiyo mbinguni pasingekuwepo ungezini. Hivyo ni dhambi, tuache. Tusije tukafa tukazikosa mbingu. Kwa hiyo mbingu isingekuwepo tungeendelea. No, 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 no. Jiwekee hiyo kitu. Nataka Mungu akusaidie sana kwenye hili eneo unalotaka kulichimba ili iweze kukusaidia hapa. Kwa hiyo nataka uweze kuona huu msisitizo na msingi mkubwa sana wa eneo ambalo adui anaanza kulishambulia ni hili eneo la ibada. Kwa hiyo unaiona tathmini ya kwanza, mtu akiwa amefanikiwa, shetani anaiba ibada. Huyo mtu alikuwa anakuja Morning Glory hapa, anaomba hadi makamasi, anatoa na sadaka, Mungu unifanikishe. Yaani mimi Mungu ukinifanikisha nitanunua vyombo vyote vya kanisa. Yaani hujawahi kumsikia mtu anasema Mungu, yaani mimi ukinijalia nikanunua gari, nitakuwa nabeba watumishi kwenye semina zote. Sasa hivi amenunua, muulize kama anatubeba. Wewe mwambie tu Mungu akufanikishe. Hayo masuala ya kumwambia ukinifanikisha nitanunua speaker. Speaker zenyewe ziko hapa hata hujanunua na kanisani hauji. Mungu yani nijalie. Yani mimi nikifanikiwa Yesu nitapeleka mikutano ya injili kila kijiji. Mwanzoni ulipeleka ile mikutano miwili ulishakata. Lakini unamuona mtu wa pili amesugua magoti anamtafuta Bwana, shetani anabana maisha yake ya kiuchumi. Alafu unamuona mtu wa tatu amefanikiwa, anampenda Mungu na amefanikiwa maisha. Kaangalia watoto wake. Shetani anakuwa busy. Na Mungu uliyemwambia akufanikishe, saizi amekufanikisha, una maduka mawili ya jumla. Biashara imenibana. Kwa hiyo unamaanisha Mungu nipe umaskini ili nikasali. Hello. Hello. Msaidie kumpungia jirani yako hapo. Mwambie ndio kwanza semina inaanza. Mwambie tena, mwambie ndio kwanza semina inaanza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unatafakari hizi tathmini tatu. Kwa nini mtu akiwa anampenda Mungu, shetani anashambulia maisha yake, anakuwa na maisha mabaya? Na kwa nini mtu akiwa na maisha mazuri, shetani anashambulia maisha yake? Huyo mtu umuoni kanisani, wala mahusiano, wala muda wa kuomba hana, mambo na Mungu yanapotea. Na kwa nini mtu akifanikiwa pande zote mbili, shetani ataenda kupiga ndoa yake au watoto wake? Kwa nini? Alafu unakuja kumuuliza Mungu, ndio mapenzi yako yako hivi? Mungu anakuambia hapana. Mimi nataka mtu afanikiwe kiroho na afanikiwe kimaisha na uzao wake ufanikiwe. Kwa hiyo unamwambia Mungu tufanyaje? Ndio vitu tunaanza kujifunza hapa. Sasa kabla sijaanza kuchambua mambo kadhaa, nina aya B C A B C. Nataka uweze kuona kwenye hii mistari tuliyosoma. Biblia inasema hivi: Malaika wa Mungu akashuka kwenye ile familia. Baba hakuwepo, alimkuta mama. Akamwambia mama Manoa, huzai, we ni tasa, lakini sasa utachukua mimba na we utamzaa mtoto, atakuwa mwanaume. Mstari unaofuata malaika wa Mungu anamwambia yule mwanamke, jihadhari. Kwa Kiingereza ni precaution, kwa Kiswahili manake tahadhari. Naomba ujihadhari hiki kitu, kuna hatari. Usinywe divai wala usinywe kileo wala usile kitu chochote najisi. Kwa nini malaika anamwambia yule mwanamke usinywe pombe, usinywe kilevi, wala usile kitu chochote kinajisi? Mstari unaofuata anajibu, anamwambia kwa sababu Mungu amekuchagua kwenye tumbo lako, atazaliwa mtoto wa kiume, atakuwa mnadhiri wa Mungu, mtumishi wa Mungu tangu tumboni. Na kisha akizaliwa ataanza kuwaokoa wana wa Israeli kutoka kwenye mikono ya Wafilisti. Malaika akapaa mbinguni akaondoka. Mke akabaki peke yake. Mume alipokuja akamwambia, mume wangu, leo na ushuhuda, kuna jambo limetokea hapa. Alikuja mtu hapa anang'aa kama malaika, lakini bahati mbaya nilisahau kumuuliza ametokea wapi, na yeye alisahau kuniambia jina lake nani. Ila alichoniambia, mimi ni tasa sizai, ila nitazaa sasa. Tachukua mimba, tazaa mtoto wa kiume, na huyu mtoto atakuwa mtumishi wa Bwana kuanzia tumboni. Ila ameniambia nisinywe divai, nisinywe kileo, wala nisile kitu chochote najisi. Sijajua kama Manoa alielewa kama nilivyoelewa mimi, kwa sababu huoni Manoa akichekelea sana, lakini unaona Manoa anarudi kwenye maombi, anamwambia Mungu, naomba kwa unyenyekevu, najua si stahili, lakini ikikupendeza naomba umtume yule malaika aliyekuja mara ya kwanza akaongea na mke wangu, aje tena mara ya pili atufundishe yatupasayo kumfanyia huyo mtoto atakapozaliwa. Sasa unaelewa tafsiri? Kuna vitu viwili vimebebwa hapo. Kwa nini malaika alimwambia mke wa Manoa usinywe pombe wala divai? Kwa sababu kilichopo ndani yako ni kitakatifu. Maana yake kuna mahusiano kati ya utakatifu na kile ulichokibeba. Narudia tena, narudia tena, narudia tena. Kuna wanyama wakisikia kelele, sikio huwa wanaliweka vizuri kusikia hiyo kelele ni ya adui, nifunike vifaranga vyangu au la. Kwa kama sikio linaweza likabustiwa, liinue tena, liinue tena unisikilize. Malaika wa Mungu anamwambia yule mwanamke usinywe divai. Si unaijua divai? Hata kama hujui wewe itika tu, jifanya unaijua. Usinywe divai. Alafu anamwambia usinywe kileo. Hapo kileo tunaelewa, si ndio? Kayoga, gongo, mpuyu waini na vyote, konyagi, si ndio? Nisaidie kutaja na wewe uliyeokoka ambaye ulikunywaga nyingi, zile zinagaragaza hadi kwenye mtaro, zinaitwaje? Sasa hizi ushaokoka ila una ushuhuda tu. Tusaidie kutaja hizo hizo. Ndio maana ya kileo. Kwa anamwambia usinywe divai, sema Divai wote tunaijua sasa. Kwa anamwambia usinywe divai wala kileo wala usile kitu chochote najisi. Maana yake anaposema kitu chochote najisi ni kitu ambacho ukila kinakutendesha dhambi, kinakuchafua, kinakuvurugia mahusiano yako na Mungu. Sasa swali la kujiuliza tu, kwa nini malaika alimwambia huyu mama asinywe pombe? Alikuwaga anakunywa au ilikuwaje? Lakini msisitizo naotaka uweze kuona hapa, jibu ambalo malaika anamwambia, kwa sababu ya kile kitakachozaliwa, kwa sababu ya kile ambacho kiko tumboni mwako, kwa sababu ya kile ambacho Mungu anataka kukipitisha, tunakuomba. Kuna neno ametumia, na kuomba ujihadhari. Yaani malaika anamuomba na kuomba ujihadhari, usinywe hiyo pombe wala kitu chochote najisi, kwa sababu unaenda kuzaa kitakatifu. Kwa lugha nyingine, ukinywa pombe au kileo, kile kitakatifu kitanajisika, hakitakuwa na ule ukuu, Hakitakuwa na vile viwango, hakitafikia kwenye ile hatua. Kwa hiyo ili uweze kukilinda kitu ambacho Mungu amekupea ndani yako, tunakuomba mama, jitahidi usinywe divai, jitahidi usinywe kileo, jitahidi usile kitu chochote kinajisi. Kama mistari ingeendelea au malaika angekuwepo nimuulize, ningetamani kumwambia akijifungua anaruhusiwa kunywa. Kwa sababu kumbuka, alizuiliwa kunywa kwa sababu ya ujauzito atakaoubeba. Kwa hiyo hatujui akishajifungua nini kitaendelea, nitakueleza. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba amezuiliwa asinywe pombe ili asije akakichafua kile ambacho amekibeba tumboni. Kwa hiyo kumbe kilichokuwa kimebebwa tumboni kilihitaji utakatifu au kilihitaji mahusiano mazuri na Mungu. Kwa hiyo nikitaka kuvuruga kitu alichokibeba mtu au alichobebeshwa na Mungu, ninamvurugia huyo mtu mahusiano yake na Mungu, nampelekea kitu kitakachomtendesha dhambi, na akitenda dhambi kile kitu ambacho Mungu amemwekea kitavurugika. Ndio maana kuna muda lazima ujue, sio swala la kutenda dhambi litakunyima tu kwenda mbinguni. Kuna muda achana na dhambi na mbinguni. Kuna muda tu dhambi unayofanya inazuia kile Mungu alichokuwekea kisikue vile Mungu anataka kikue. Kwa mfano, Mungu amekuwekea maono ya biashara, alafu unapeleka kiuno chako kuchanjwa chale kwa mganga wa kienyeji. Kwa lugha ya kiroho umemkabidhi Mungu wa mganga wa kienyeji maisha yako aendeshe biashara, maono ya biashara ambayo ni Mungu amekuwekea. Chochote unachopewa na Mungu hakiwezi kutunzwa na kufanikishwa na mganga wa kienyeji. Na chochote unachopewa na mganga wa kienyeji hakiwezi kutunzwa na kufanikishwa na Mungu. Hawa Mungu wawili hawachangamani, hawafanyi kazi pamoja. Mungu akikupa maono ya biashara ukaenda kuwatamiwa na mganga wa kienyeji, Mungu ananyamaza kimya. Na mganga wa kienyeji akikupa maono ya biashara ukayaleta kwenye madhabahu, hayawezi kwenda. Tutakupiga fire hapa, mapepo yatashtuka. Kwa nini? Uko kwenye mahali sio sahihi. Kwa muda mwingine zinaa, dhambi, uharibifu sio tu itakupeleka kuzimu, inakuchelewesha. Jifanyie tathmini, utagundua ulipoanza kuingia kwenye mamichanganyo maisha yako yanakuwa magumu. Kuna watu wengine sio kwamba Mungu hataki kuwafanikisha, umbea. Yaani wewe ni mbea kupitiliza, na kuhakikishia umbea unakuchelewesha. Sio tu utakupeleka kuzimu, ukitoa maneno huku pepe pepe, unayapeleka na huku pepe pepe, unayapeleka na huku pepe pepe, na wote wanakusikiliza wanapokea. Siku wakikutana wanaambia, na alikuambia nani? Mama fulani. Na mimi aliniambia mama fulani. Na mimi aliniambia mama fulani. Kuna watu wa kukusaidia wanakata mguu wa kukusaidia kwa sababu wameshajua wewe ni kambea. Hamna mahusiano na mbinguni hapo, ila pame mahusiano na kusaidiwa. Watu wameacha kukusaidia kwa sababu wamegundua wewe ni mbea. Unataka kufanya biashara na nani? Hilda. Unataka kufanya biashara na nani? Mariam. Tunakuonya, chunga sana. Mariam ni mtu wa waganga. Tayari imekuharibia image tayari. Nimemtaja Mariam, nisamee Mariam, kumbe upo. Ni mfano tu Mariam, sawa? Ni mfano. Tunaelewana? Kwa hiyo kuna aina ya vitu ambavyo shetani akitaka kukuvuruga anapitisha kitu cha kukuchafua. Kwa ndio maana unaona malaika anamwambia usinywe divai, itakuchafua. Usinywe kileo, kitakuchafua. Kwa nini? Ulichokibeba ni kitakatifu. Kwa hiyo watu wengi sana ambao wamewekewa vitu vikubwa ndani yao, shetani ameweka zuio la ibada. Manake kuharibia mahusiano yao na Mungu, manake kuwatenganisha na Mungu kwenye swala la kiibada. Lakini unaliona jambo la pili, Manoa anamwambia Mungu, naomba umtume yule malaika aje mara ya pili atufundishe vile tutakavyoweza kumlea mtoto. Manake anajua kama nitaenda kinyume na maelekezo na mafundisho yako, huyu mtoto hawezi kuwa vile unavyotaka. Kwa hiyo Mungu, mimi sijafurahia tu muujiza wa kuzaa, mimi nafurahia pia na mafundisho ya kulea hiki ulichonipa kuzaa. Unajua tumefunga biashara tuko hapa. Unajua kuna watu tumetoka ofisini tumekuja hapa. Unajua kuna watu tumeacha watoto nyumbani tuko hapa. Unajua kilichotuleta hapa? Kimoja kilichotuleta, Tumekuja kutafuta maarifa ya Mungu yatusaidie kulea vile alivyotupa. Kwa tumeona havina umuhimu kwanza kuliko Mungu. Tukimsikiliza Mungu tukarudi kufungua biashara, tuna uhakika wa kufanya vizuri sana, kwa sababu aliyetupa hiyo biashara ametuelekeza njia za kupita. Pita hapa, pita hapa, acha hiki, fanya hiki, nenda hivi. Tukitembea kwenye hiyo njia, nenda katuloge unavyoweza, na kuhakikishia uchawi wako utagonga mwamba. Tukitembea kwenye hayo maelekezo, kamloge unavyotaka Samsoni, hautaweza, kwa sababu baba yake anamlea kwenye misingi ya uwepo wa Bwana. Samsoni hajawa wa muhimu machoni pa baba yake kama maelekezo ya Mungu yalivyo ya muhimu. Ndio maana malaika Samsoni hamwambii Mungu kwamba niko excited, nimefurahia muujiza, lakini anachomwambia Mungu, huu muujiza ulioniletea, naomba umtume malaika anifundishe tena naleaje huu muujiza. Watu wengi sana wana vipawa, wengi sana wana karama, wengi sana wana biashara, wengi sana wamelea watoto, wamezaa watoto. Ni wachache sana wanaokuja kwenye hii madhabahu na kumwambia Mungu, hawa watoto ulinipa wewe. Sio kwamba mimi niko vizuri kwenye uzazi, ni neema yako imenipa watoto. Yesu, nimekuja madhabahuni, nifundishe, nisaidie, nielekeze jinsi ya kulea watoto. Wachache. Watu wengi tukisha kuwa na kipawa hiki cha kuhubiri, yani unajua tu watanialika nitahubiri. Lakini nataka nikusemeshe, kuhubiri ni jambo moja, lakini kutembea kwenye mapenzi ya Mungu katika huduma yako ya uhubiri ni jambo jingine. Na ndio maana ni rahisi sana, unaweza ukawaimbia watu nyimbo, kuchelewa kanisani ni dhambi, ila aliyeimba huo wimbo anachelewaga kanisani kila siku. Waulize waimbaji rafiki zangu, nyimbo tunazotungaga hapa. Unatunga nyimbo unawaambia kuzini ni dhambi, ukizini unaenda peponi. Mtafute usiku wa manane aliyetunga huo wimbo, kama hujaambiwa amefumaniwa mahali. Kwa sababu kuhubiri ni jambo moja, kuyaishi mapenzi ya Mungu kama mhubiri ni jambo jingine. Kuna wimbo tulishawahi kuimbiwa kwenye mkutano wa Injili. Unapigwa huo wimbo, unaambiwa msikilize Mungu wakiwa wanahubiri, tulia, msikilize Mungu. Ila wahubiri wenyewe walipomaliza kuimba huo wimbo wakasambaa. Yaani wamekuja tu kuimba, afu nyimbo zikiisha wanasambaa. Mahubiri mtasikiliza wenyewe na mchungaji wenu na mgeni mwaliko. Amekuimbia na wimbo unasisitiza ukae utulie miguuni pa Bwana ujifunze neno. Na wewe umeutii ule wimbo umekaa, ila aliyekuimbia alipomaliza huyo kapanda bajaji kachomoka. Ukimuuliza, Yesu anaangalia moyo. Sasa kama Yesu anaangalia moyo, sisi hatuoni moyo, sisi tunaona nje. Yesu anaangalia moyo na wanadamu hawaangalii moyo, sisi tunaangalia nje. Kwa hiyo matendo yako si ndio tunayadefine kwamba wewe ndio ulivyo. Unanielewa watu wa Bwana? Unaelewa hii vita tunaenda nayo kidogo kidogo, kuna mahali na kupeleka, lakini ndio Mungu aweze kukusaidia. Nafahamu ungetamani nianze kuzungumza mambo ya moja kwa moja, uchumi na kitu chochote, lakini nataka nikwambia kuna jambo la muhimu la kwanza kama roho ya ibada. Kwa sababu kazi ya roho ya ibada ni kutengeneza uwepo wa Mungu kwenye jambo linalotakiwa kuzaliwa au lililozaliwa. Tunaelewana watu wa Bwana? Mungu amekupa biashara, atmosphere of the presence of God, ile hali ya uwepo wa Mungu ndiyo itakayotunza hiyo biashara ambayo Mungu amekupa. Nilikuwa mahali nikawa nawafundisha nikasema, chochote Mungu alichokupa kama kipawa, ukitaka kukifurahia na utembee na Mungu, kigeuze kuwa ibada. Yaani uimbaji wako usiwe kuwaimbia watu, uwe ni ibada. Kuhubiri kwako kusiwe kuwahubiria watu, kuwe ni ibada. Kila unacho, siku ya kwanza niliwaambia utoaji wako wa sadaka usiwe tu unatoa sadaka. Yaani mimi nikitoa sadaka simsaidii mchungaji, ni ibada yangu kwa Bwana, ni ibada. Ile kwamba nimetoa na mzee wa kanisa akaiba, atajuana na Bwana, lakini mimi nilipotoa nilikuwa nataka kukutana na Bwana. Kwa sadaka niliyotoa nimetoa, hiyo laana itamkuta aliyeiba sadaka. Si tumetoa sadaka za vyombo, nyie mmeenda kununua mabati, mtajuana na Bwana, lakini mimi nilitoa sadaka ya vyombo kama ibada yangu kwa Bwana. Ndio maana sadaka ni faida kwa mtoa sadaka, sio mpokea sadaka. Kazi ya kuhani ni kupokea sadaka, lakini baraka haziendi kwa aliyepokea sadaka. Baraka zinaenda kwa aliyetoa sadaka.
Ndio maana ukisikia muda wa sadaka unaona na mchungaji anatoa sadaka. Kwa atapokea baraka ya kikuhani ya kupokea sadaka na atapokea baraka ya kutoa sadaka. Siwezi kutoa sadaka mimi afu kusema naye atabarikiwa. Anabarikiwa akitoa. Kama amepokea kama kuhani atapokea baraka za utumishi tu kwamba kuhani alipokea sadaka. Lakini sadaka ni faida kwa mtoa sadaka, sio mpokea sadaka. Kwa engo hii ni ya muhimu sana katika mazingira haya. Sasa angalia, ni vitu gani ambavyo vinaweza kumfanya shetani akashambulia ibada? Jambo la kwanza, sababu au malengo ya shetani kuweka zuio la ibada. Nitakuonyesha sababu kadhaa, alafu sababu yetu ya mwisho itakuwa kwenye eneo la kuua ukuu. Sababu ya kwanza, sababu za shetani au malengo ya shetani kuweka zuio la ibada. Moja, kupoteza au kuondoa heshima ya Mungu wako katika jamii inayokuzunguka. Sababu ya kwanza. Kumbuka zile tathmini tatu, si unazikumbuka? Zitakusaidia kukaa na mimi hapa. Sababu ya kwanza, kwa nini shetani anaweka zuio la ibada? Nimesema kuweka zuio la ibada maana yake anavuruga roho ya ibada kati yako na Mungu aliye hai. Kwa nini? Jambo la kwanza, shetani anaweka zuio la ibada kupoteza au kuondoa heshima ya Mungu wako katika jamii inayokuzunguka. Ili jambo utalielewa kwenye tathmini ile ya kwanza. Ni muhimu uweze kujua vitu vidogo vidogo hapa. Heshima ya Mungu wako inapotea pale ambapo wewe uliyembeba Mungu unaishi maisha magumu tofauti na unavyomuelezea Mungu. Tunaelewana? Twende taratibu tu, it is coming coming. Hii inakuja kuja. Tunaelewana? Lengo la kwanza na sababu ya kwanza ya shetani kuhakikisha anaweka zuio la ibada au upinzani kwenye eneo la ibada kwenye maisha yako ni kupoteza kiu au kupoteza heshima ya Mungu wako katika jamii inayokuzunguka. Na nimekuambia hapa kabla sijasoma neno, heshima ya Mungu inatambulishwa na aina ya maisha ya yule aliyembeba Mungu. Kuna aina ya maisha ya mchungaji ambayo inawezekana hata hatuna, lakini kwa namna tumejikinai, tumejidhabihu na kumbeba Bwana, watu wanapotuona wanalitukuza jina la Bwana, kwa sababu tunayemuelezea wanapokuja kwenye uhalisia pia wanaona hata kama si 100%, lakini yule tuliyembeba ametusaidia na sisi. Na hakuna kitu kinachoumiza. Ngoja nisome Zaburi labda imsaidie mtu. Zaburi ya 42:3. Uone hiki kitu kinachoumiza. Zaburi ya 42 mstari wa 3. Zaburi ya 42 ule mstari wa 3. Nimsaidie mtu hapa. Zaburi ya 42 na ule mstari wa 3. Zaburi ya 42 na ule mstari wa 3. Tuna muda mzuri, nimeenda na muda vizuri. Tuna muda mzuri tu, hata usijali. Tutakaa kwenye kipengele hiki afu tutaendelea tena hapa. Zaburi ya 42 tutaangalia ule mstari wa 3, nitarukia na mstari mwingine pia ili uweze kuona hiki kitu kinachomtesa mtumishi wa Mungu Daudi. Zaburi ya 42 mstari wa 3. Nitasoma na ule mstari wa 10. Kama unaandika, nisaidie kuandika pia Zaburi ya 79:10. Zaburi sura 79 mstari wa 10. Alafu nitamalizia na Zaburi sura ya 115. Sura ya 115 mstari wa 2 hadi wa 18. Mimi nitasoma mistari michache pale. Tuanze na Zaburi ya 42. Zaburi sura ya 42 mstari ule wa 2. Neno la Bwana linasema hivi. Nono wa 3. Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Machozi yangu yamekuwa chakula changu usiku, mchana na usiku, Pindi watu wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Mstari wa 10. Watesi wangu hunitukana mithili ya kuniponda mifupa yangu. Pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Angalia 79, Zaburi ya 79, Zaburi ya 79, Zaburi ya 79, Zaburi ya 79, ule mstari wa 10, ule mstari wa 10. Biblia inasema, kwa nini mataifa kusema, yuko wapi Mungu wako? Kisasi cha damu ya watumishi wako iliyomwagika kijulike kati ya mataifa machoni petu. Swali lake, kwa nini mataifa kusema, yuko wapi Mungu wako? Kisasi cha damu ya watumishi wako ambacho kimemwagika, Yesu, kijulikane, ili ifike mahali hawa watu waweze kukutii. Tusome Zaburi ya 115 mistari kadhaa ili nichambue hiki kipengele afu tuende nacho moja kwa moja tuingie kuomba. Zaburi ya 115 ina mistari mingi kidogo pale, lakini nitasoma mistari kadhaa kwa ajili ya faida yako. Kwa ajili ya faida yako. Neno la Bwana linasema hivi. Zaburi ya 115. Kwa nini mataifa, mstari wa pili. Kwa nini mataifa kusema, yuko wapi Mungu wako? Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda. Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu, mikono lakini hazishiki, miguu lakini hazitembei, wala hazitoi sauti kwa koo zao. Wazifanyao wafanana nazo, kila mmoja anayezitumaini. Enyi Israeli, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Enyi malango ya Haruni, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Enyi mumchao Bwana, mtumainini Bwana, yeye ni msaada na ngao yao. Bwana ametukumbuka, naye atatubariki sisi. Atatubariki mlango wa Haruni, ataubariki mlango wa Haruni, ataibariki wa Israeli, ataubariki mlango wa Haruni. Atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Bwana awaongeze ninyi, ninyi na watoto wenu, nanyi mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Sio wafu wamsifuo Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya, bali sisi tutamuhimidi Bwana tangu leo na hata milele. Sasa si rahisi kuielewa hii Zaburi, lakini kama umeisoma vizuri unaweza elewa. Kitu kinachomsumbua Daudi ni maswali anayoulizwa na watesi wake. Yuko wapi Mungu wako? Anamwambia Mungu, watesi wangu wananitukana kiasi mithili ya kuponda ponda mifupa ya mwili wangu pale wanaponiambia yuko wapi. Kama we una Mungu, mbona hajakusaidia? Kila siku unatuletea habari za Mungu, Mungu humu ndani. Kila siku naenda kanisani, kila siku naenda kanisani. Huyo Mungu unayemfuata kanisani amekusaidia nini? Huyo Mungu unayetuambia tuje tusali amenisaidia? Hakuna kitu kinaumiza kama hicho. Unaweza ukajikuta unaenda kanisani ila unaficha Biblia, unaondoka mdogo mdogo wasijue, kwa sababu wakiona unaenda kanisani, maneno yatakayoongelewa hapo, na wengine wataweka na wimbo wa tarabu, kila mtu ataongea cha kwake. Kama unielewi, ukienda mbinguni nenda kamuulize Hana muda aliyokuwa anatoka kwenda kanisani, maneno aliyokuwa anaambiwa na Penina. Kama we ni mama mlokole, mbona huyo Mungu hajakupa mimba? Kila siku kanisani tu. Sisi ambao hatusali ndio kwanza tuna watoto, kwani huwaoni watoto wangu walivyo wazuri? Hakuna kitu kinaumiza na kuua ibada ndani ya mtu na kuondoa heshima ya Mungu wako pindi watu wanapotumia udhaifu wako kumkosoa Mungu wako. Kama Mungu anafanya, mbona hajawasaidia watoto wako wote wajawazito wao? Daudi anasema, Mungu, watesi wangu wananitukana. Haya ni matusi, ni matusi kama mtu anaponda ponda mifupa pindi wanaponiambia yuko wapi Mungu wako.
Unaelewa hiyo sentensi haikushtaki wewe. Hiyo sentensi ina maana Mungu wako hajakusaidia chochote. Inaondoa heshima ya Mungu. Ndio maana kuna mahali huwa tunamwambiaga Yesu, fanya. Kwamba Bwana hata usipofanya mimi nakuamini, lakini kwa ajili ya hawa wanaonizunguka wapagani, do something Lord, do something, do something. Kuna muda vile unampenda Yesu, vile unamjua Yesu, hata asipokutendea hauumii moyoni, kwa sababu unajua atabaki kuwa Mungu na atafanya kwa wakati wake. Lakini kwa sababu ya maneno ya wanaokuzunguka, kwa sababu ya kejeli za wanaokuzunguka, kuna muda unamwambia Yesu fanya tu. Wakati huo mume wa Hana akamwambia Hana, unalilia nini hao watoto? We mke wangu ni mzuri kuliko hata hao watoto unaowataka, na kila nachofanya na kufanyia mara mbili kuliko. Hana akamwambia, we hujui tu, mi sitaki tu mtoto kwa sababu ya heshima ya tumbo, lakini nataka Mungu wangu aheshimike, ifike mahali wajue Bwana anaweza kufanya. Kwa viwango vya Hana, hata asingepewa mtoto isingemsumbua kabisa, angeweza kuendelea na wokovu. Ndio maana mtoto wa kwanza wa Hana hakuwa wa Hana, alimwambia Mungu, ukinipa mtoto nakupa, anakuwa wa kwako. Na alipojifungua mtoto akakakuza, kalipokuwa kidogo akakapeleka madhabahuni, akamwambia kuhani, nilimwahidi Bwana akinipa mtoto atakuwa wa kwake, nimemleta mtoto, sina shida naye tena, sio wa kwangu tena, mlee madhabahuni pa Bwana, awe mtumishi wa Bwana. Samueli hakuwa mtoto wa Hana, Samueli alikuwa mtoto wa Mungu mwenyewe. Kwa nini Samueli Hana alimtaka? Ni kwa sababu ya maneno ya kina Penina. Sometimes tunamwomba Mungu afanye ili tu jina lake kwenye maisha yetu liheshimike. Kwa shetani anajua nikitaka kuvuruga watu wa nyumbani kwake wasiende kanisani, na bana maisha yake. Kuna muda unamshauri kabisa mume wako, Baba John, twende basi. Au unamkuta Baba John na stress zake, unasikia anakuambia huko kanisani kwani unapata gani? Huyo Mungu ameshakusaidiaga nini? Unacha kumjibu? Ukiangalia jikoni pakavu, makeup imeisha mwezi wa 5, kila kitu hamna, na unaombaga humo ndani hadi unalia, na hiyo miezi Mungu amenyamaza kimya, hajafanya kitu. Alafu akikwambia ehe, huko kanisani wewe na mchungaji wako Mungu wenu ananisaidia nini? Unatamani kumpa mistari na vifungu, lakini unaona hata vifungu bado. Kuna mahali mahubiri hayatoshi, inahitajika muujiza utendeke. Na hiyo ndio sababu Mungu anafanyaga miujiza, ili kudhihirisha kwamba I can do, naweza kufanya kila kitu. Mungu anaga shida na miujiza. Na wakati mwingine Yesu anakasirika watu wanaofuata miujiza. Anawaambia nyie mmefuata mikate tu, kilichowaleta hapa hata sio neno, mmekuja kutafuta mikate tu, lakini nitatumia hiyo hiyo njia ya mikate mpate neno la uzima, mjue ufalme wa Bwana umekaribia kuja. Lakini si priority ya Mungu, sio kipaumbele cha Mungu miujiza. Kipaumbele cha Mungu ni neno la Bwana, watu wamjue Bwana, na katika kumjua Bwana wabarikiwe. Lakini inamlazimu Mungu apasue bahari ya Shamu ili Wafilisti waweze kujua Mungu wao sio Mungu wa kawaida, ni hatari sana. Inamlazimu Mungu alete mana kutoka huko juu, wale nyama jangwani wakati hamna nyama, ili waweze kujua huyu Mungu ni kiboko, huyu Mungu ni hatari. Kuna wakati heshima ya Mungu wako ili irudi, inamlazimu Mungu wako afanye kitu, na hafanyi kwa ajili yako, kwa sababu wewe huna shida na Mungu, unamwamini, ila wale wanaokuzunguka wamekuwa mateso moyoni mwako. Ili lile teso liondoke, unamwambia Yesu, tusaidie huu mwaka tujenge na si nyumba yetu Yesu, na kuomba tufanye Bwana, fanya ili hawa watu wajue hii nyumba itakuwa yako tu, utatutunza sisi humo. Lakini nakuomba Yesu, haya matusi ya mama mwenye nyumba yanatosha. Angenitukana tu kwamba nimeshindwa kumlipa kodi. Hivi vya Mungu wangu mimi mama kanisa vimetoka wapi? Kila siku unanicheleweshea kodi, alafu unajifanya mlokole. Sasa huyo Mungu wako singekusaidia? Amekusaidia, ameshindwa hata kukusaidia kulipa 30,000 tu. Ukiingia ndani unasikia na kufuta machozi. Mungu, kwa hiyo unasikia Mungu, fanya tu sasa Yesu, fanya kitu. Wangapi wananielewa? Mnanielewa? Mnanielewa? Hili ni zuio la ibada. Kwa sababu baada ya hapo, kama imani yako haiko vizuri, kiu ya kwenda kanisani inakufa.
Inakufa au unaenda kwa kuibaiba. Kama imani yako haiko vizuri, kama iko vizuri ya kwako inaendelea kukua, lakini wale wanaokuzunguka wanakata mguu. Kwa sababu wanaona. Nimewahi kukutana na hizo familia. Mtoto anasema sasa kwani huyu mama ananilazimisha nikasali? Kwani huyo Mungu anatusaidia nini? Kwa sababu sisi ambao tumepata neema ya kumjua Mungu, hata kama hajatupa chochote, ila as long as tunapumua, tunajua Mungu amefanya kitu. Ile nimeamka napumua. Kuna watu wanatafuta hiyo oxygen kwa mitungi. Mimi nalivuta tu, nikilivuta hivi afu nalitoa tena. Ah, huyu Mungu yupo. Unaelewa? Sasa sio rahisi sana. Ndio maana umesikia nimesoma kitabu cha Zaburi hapa 115. Mwimba Zaburi anajaribu kuitia moyo malango ya Haruni, wana wa Israeli na wamchao Bwana. Anaanza mstari wa pili kwa kuzungumza pindi wanaposema yuko wapi Mungu wako. Inaumiza e Bwana. Lakini sikilizeni wana wa Israeli, sikilizeni malango ya Haruni, tena sikilizeni nyie mnaomcha Bwana, msiogope maneno ya hao wanaoabudu miungu. Kwanza miungu yao sio kitu, ina macho haioni, ina masikio haisikii, ina kinywa haiongei. Hiyo miungu kuna muda inakufa, hiyo miungu kuna muda inavunjika. Lakini nyie mtumainini Bwana wenu, msiangalie wanasema maneno gani, msiangalie wanavyowakejeli, endeleeni kusimama imara na Bwana, kwa sababu saa inakuja Bwana atayabariki malango ya Haruni, Bwana ataibariki Israeli, Bwana atawabariki wamchao. Lazima mjue Mungu wenu ni mkuu, tena mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa na dunia wanadamu ili waweze kuimiliki. Mtumainini Bwana, msiwe na mashaka. Maneno yote yalizungumzwa kwa sababu ya mstari wa Mungu wako yuko wapi? Bwana asifiwe. Zuio moja wapo la ibada ambalo adui analifanya kwa sababu hii. Na adui akisha kufikisha pointi hii, kile kitu cha Mungu ndani yako ambacho unaona kama Mungu hajakupa, kama akijazaliwa, kinaanza kufa taratibu, kwa sababu mahusiano yako na Mungu na yenyewe yanapotea kwa sababu ya hiki kilicho. Ni vile unaona ndani ya Hana. Penina ana watoto, lakini nakwambia watoto 100 wa Penina hawafanani na mtoto mmoja wa Hana. Huwezi kumlinganisha Samueli na watoto wa Penina. Alichokuwa amekibeba Hana ni kikubwa. Mpaka leo tunasoma vizazi na vizazi vinasoma habari za Samueli. Vizazi na vizazi vitasoma habari za Samueli. Lakini nenda akafunue Ufunuo hadi Mwanzo. Ukiwasikia watoto wa Penina wanazungumzwa, ni kurasa mbili tu zimeisha. Kuna muda unachelewa kuzaa, lakini Mungu akija kukupa hilo litakalozaliwa ni jembe. Inawezekana sio mtoto, lakini kuna biashara imekawia kuja kiasi ambacho watu wanakusema vibaya, lakini siku hiyo biashara ikisimama, heshima yako inarudi na heshima ya Mungu wako inarudi. Mtaani watu wanabadilisha kauli na maneno yananyamaza kimya. Yule mliyekuwa mnamuona mama kulialia, saizi ni mama kuchekacheka. Yule mliyekuwa mnamuona ni mama huzuni, saizi ni mama furaha, kwa sababu muda umefika, mbingu zimemkumbuka. Yule mliyekuwa hamumkaribishi kwenye vikao, saizi mnamuomba, unaweza ukahudhuria, uje tu hata kidogo, uje tu. Lakini zamani aje asije hatusaidii chochote, lakini saizi mnatafuta na simu zake kama anapatikana. Mimi nakusemesha, hata kama Bwana amechelewa kukujibu, hata kama wanasema yuko wapi Mungu wako, kanisani hatukati kwenda, neno hatuachi kusoma, maombi hatuachi kuomba, na imani yetu haitatindika, kwa sababu tunajua saa inakuja ambayo heshima ya Mungu wetu itarudi hapa mjini. Watajua ya kwamba hapa sio kanisani pa watu maskini, bali pa watu ambao Mungu wao ni tajiri, naye amewatajirisha watoto wake. Acha Bwana afanye kitu kwako. Ni muhimu sana uweze kujua. Na mimi nakuombea, sijui nazungumza na nani, lakini moyoni unasikia kuumia kila wakati. Ni amekuwa ni maswali, kwani Mungu anakusaidiaga nini? Kama huyo Mungu anasaidia, akusaidie kwanza wewe. Isikusumbue hiyo kauli. Isikusumbue hiyo kauli. Kwa sababu muda mchache sana uliobaki, Samueli wako anazaliwa. Muda mchache sana uliobaki, Samsoni wako anazaliwa. Nachokuhakikishia tu, usimwache Bwana, usimwache Bwana. Kwa sababu ukimwacha Bwana, Samsoni hatokuja.
Ukimwacha Bwana hautampata Samsoni unayemtaka wa viwango. Ukimwacha Bwana ule ukuu wa kuwekwa kuwa nabii wa mataifa utaondoka. Lakini ukiendelea kukaa na Bwana na kuambia kitakachozaliwa kitageuka kuwa furaha kwako. Bwana asifiwe. Kwa ni muhimu uweze kujua moja ya sababu na malengo ya adui kuweka mazuio ya ibada ni kutengeneza mazingira ya kupoteza heshima ya Mungu wako katika jamii inayokuzunguka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usisahau heshima ya Mungu inapotea pale ambapo wewe uliyembeba Mungu maisha yako yanakuwa dhaifu. Lakini pia usisahau kuna viwango vya imani ambavyo Mungu akifanya au asifanye wewe haikusumbui, ila wale waliokuzunguka. Kuna viwango vya imani. Kuna watu waliokoka kanisa fulani, lakini lengo lake la kuokoka sio Yesu, ni atendewe jambo. Alipoona amekaa kwenye hilo kanisa miezi mitatu hakijatokea alichokitarajia, akahama kanisa. Kuna watu wamesali makanisa hadi saba. Saba. Hapa akapiga, kama ni mlimani kuna bondeni na bondeni alienda. Kama na tambalale ipo na tambalale alienda. Kama na madongo kuinama ipo na kule alienda. Hana msimamo na Mungu, hana imani na kanisa lake, kwa sababu anatafuta vitu. Sisi hatutafuti vitu kanisani, tunamtafuta Yesu. Tukimpata Yesu tumepata vitu kabisa kabisa. Na tunajua Yesu hamilikiwi na mtu, ni imani inamvuta Yesu popote. Hata ukipigwa injili na katoto kadogo, Yesu anaweza ingia moyoni na akafanya makubwa. Kuna watu walienda Nigeria kumtafuta Yesu, waliorudi nayo wanayajua wenyewe. Mimi na mtu alienda Nigeria, anaambia mwalimu, ile nauli yangu, ile nauli tungekulaga tu na mke wangu. Nikamwambia kama ulikuwa na imani na Nigeria na huyo mtume na nabii anarusha na kwenye TV, ungewekaga hata mikono kwenye TV tu umdake. Si ni swala la imani. Mimi nakusemesha, mahali popote pale unapoenda kusali, jicho lako lisiwe kwa mtumishi, jicho lako liwe kwa Yesu, liwe kwa Yesu. Na sikatai Mungu anatenda kazi kupitia watumishi, ila usiweke imani kwa watumishi, weka imani kwa Mungu. Kwa sababu unajua unaweza ukaja hapa kanisani ni mgonjwa, alafu mtumishi akaombea watu akasahau kuombea wagonjwa. Huwezi kusema narudi na huo ugonjwa, kwa sababu hata kama hujataja wagonjwa, mimi nilikuja kumfuata Yesu. Yesu ameshaona moyo wangu, mimi nimekuja kutibiwa. Kwa hiyo ni rahisi kumwambia Mungu wakati wengine wanahudumiwa na mimi nisiondoke na ugonjwa wangu. Haumwambii mtumishi. Yule mama aliyetokwa na damu hakumwambia Petro, hakumwambia Yohana, hakumwambia wasaidizi wa Yesu. Aliongea moyo wake na imani yake vikaungana na moyo wa Yesu na imani ya Yesu. Alipogusa pindo la vazi akapona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni muhimu mno mno. Lakini muhimu pia uweze kujua si tu viwango vya imani ulivyo navyo vinaweza kufanya wewe ukaendelea kutembea na Mungu, lakini ile jamii inayokuzunguka ikapata shida. Lakini pia ni muhimu uweze kujua kuheshimika kwa Mungu wako ndio kuheshimika kwako. Heshima ya punda haiko kwa punda, ipo kwa yule aliyembeba. Yule punda alikuwepo pale miaka yote, hakuwahi kutandikiwa vitu apite. Lakini Yesu alipopanda juu ya yule punda, heshima ya yule punda ikaja. Unaelewa kitu tunachozungumza? Anapokuambia Daudi anasikia kuumia kwamba wananiambia Mungu wako yuko wapi. Nimekuambia jambo la kwanza ni kwamba wanamdhihaki Mungu, heshima ya Mungu wake imeshuka. Kama heshima ya Mungu wa Daudi imeshuka, maana yake heshima ya Mungu ya Daudi pia imeshuka. Kuna mahali ambapo Elia alisema kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18, hatutasoma hapo. Lakini unakumbuka alipoenda Karmeli akakuta wana sita sita, akawauliza mbona mna sita sita? Mta sita sita hata lini? Hawakumjibu kitu chochote. Roho Mtakatifu alipomsemesha udhihirisho wa kumdhihirisha Mungu wake, akaambia tutoe sadaka tufanye ibada hapa, tufanye ibada hapa. Nyie mtatoa sadaka kwa Mungu wenu na mimi nitatoa sadaka kwa Mungu wangu. Wakaanza wale manabii 400 na wakatoa sadaka kwa Mungu wao, na Mungu wao Jibu chochote. Ilipofika zamu ya Eliya, Eliya akamwambia Bwana, na ijulikane wewe ni Mungu wa Israeli kwenye ibada hii. Tena na ijulikane mimi pia ni mtumishi wako. Yaani usijitambulishe tu wewe, kwanza ujulikane wewe. Ukijulikana wewe, nitambulishe na mimi. Moto uliposhuka, watu wote wakainama wakamsujudia Mungu wa Eliya. Na heshima ya Eliya ikarudi. Heshima ya Mungu wako inapokuja, heshima yako pia inakuja. Ndio maana saizi hawakuelewi. Lakini nataka nikuambie muda mchache unaokuja, Mungu anapojifunua kwako, heshima yako itarudi. Na unapong'ang'ana kutafuta heshima, usitafute heshima kwa watu, tafuta heshima kwa Bwana. Bwana wako akijidhihirisha akaheshimika kwenye maisha yako, anakuheshimisha na wewe. Huna muda wa kujipendekeza kwa watu. Sikatai kuwa na urafiki na watu, lakini najaribu kukufundisha usije ukawa mtumwa wa watu kwa ajili ya kujipendekeza. Kuna namna ukishaheshimishwa, Mungu wako akaheshimika akakuheshimisha, wewe mwenyewe utajikuta unapata heshima automatic. Mungu alinifundishaga zamani sana. Mimi wakati naomba naanza huduma, nilikuwa naomba sana huduma. Na ninashuhuda mahali fulani nikishuhudiaga hudi na cheka. Kwa sababu kwenye huduma yetu tuna coordinator. Kwa kazi ya yule coordinator ni kupeleka barua. Tunaweza tukasikia msukumo wa kuja kuhubiri hapa, akaleta barua. Kwa ataleta mchungaji Shegera, atapokea, ataisoma ile barua. Sisi ni huduma fulani, tuna ndani yetu tuna huduma ya ualimu, nina timu yangu ya media, nina timu yangu ya praise, tunaomba nafasi ya kuhubiri hapo au kuja kufundisha neno la Bwana. Nimeshawahi kuomba sehemu moja cathedral fulani barua kama 7 kwa miaka tofauti tofauti. Kila tukienda barua yenu hatujawahi kuiona. Lakini nakusemesha, hiyo cathedral wananitafuta kama unavyotafuta alimasi. Saizi mimi ndo naambiwa. Yaani nyakati zote naomba nafasi, sikuwahi kupata hata siku moja. Lakini saa ya Mungu ilipofika, Roho Mtakatifu aliponiambia achana na mpango wa kuomba huduma, we nitumikie. Waimbaji wananielewa. Kuna muda unaimba na kuimba na kuimba, nyimbo zako unaziimba mwenyewe. Lakini kuna siku wimbo mmoja tu kisha kutambulisha, hata waliokupigia simu hujui wametoa wapi namba yako. Wewe ni fulani, mimi ni mchungaji fulani, tunakualika kuna mkutano wa Injili Katoro. Unauliza kwani mchungaji umepata wapi namba yangu? Ah, nilipewa na mtu fulani. Umemaliza Katoro, imeshapigwa simu nyingine Bukoba. Wewe ni fulani ndio. Tunakuomba Bweni Mwaitege uje uombe na huku, uje uimbe na huku kwetu. Imeisha hiyo na barua nyingine inakuja. Lakini ni wimbo huo mmoja uliomtambulisha mtu. Muda ambao Mungu hajakutambulisha, unaweza ukawa mtumwa wa watu. Mtamani na kuramba miguu akupe nafasi. Lakini muda Mungu akikutambulisha, kwanza huinui hata mabega, unajua ni neema ya Yesu imenitambulisha. Halafu mbili, hauhangaiki. Ni Mungu anafungua mlango na hapa na pale na pale. Mimi sikuwahi kufikiri kama kuna siku nitakuja kupanga ratiba zangu za huduma mwaka mzima ukajaa nikose nafasi hata nikialikwa popote. Lakini huu ni mwaka unaenda watatu nafikiri. Yaani nikikufungulia hapa unaona kabisa Januari tarehe fulani na huduma tarehe fulani, tarehe fulani. Nafikiri juzi nilikuwa mahali fulani. Wakati huyo mchungaji ananiambia nikawa naona namjibu anielewi, ikabidi nimfungulie ratiba yangu. Akaona hadi tarehe ya mwisho ya mwezi Desemba. Nitakuwa mkoa huu, nitakuwa mkoa huu, nitakuwa mkoa huu. Hapa ni mapumziko, nitakuwa na familia. Hapa ni mapumziko, nitaenda kumsalimia mama yangu mzazi. Hapa ni mapumziko. Nimeweka kwenye timetable. Si huyo hapa baba yangu mchungaji Shegera. Nilipotoka Februari alikuwa ananiambia dogo rudi basi kidogo, dogo rudi. Naambia baba hiyo nafasi haipo. Wiki hii nilikuwa niwe mkoa fulani, wamesogeza. Nikamwambia mchungaji, nimealikwa cathedral fulani, Njombe Cathedral. Lakini nasikia msukumo nirudi Katoro. Kama mazingira yako sawa niambie. Lakini wiki hii nilitakiwa niwe mkoa fulani nina semina, ila wenye semina wamesogeza mbele. Akanambia dogo, hapa hamna maandalizi yoyote, wewe njoo tufanye kazi ya Yesu. Kwa tumekuja kufanya kazi ya Yesu. Bwana asifiwe. Na jicho letu aliko kwenye fedha kama unavyofikiri. Usije ukafikiri kwamba mlitutunza kwa tumerudi tena tumeona pana maziwa na asali. Ah, isije kukusumbua kabisa. Isije kukusumbua. Kwa sababu leo nilikuwa namchekesha mdogo wangu Elia. Mchungaji anatuambia semina iliyoisha alienda pale hotelini tunapokula chakula, akaangalia bili, akakuta bili ndogo kabisa.
Kaanza kumsumbua moyoni kwamba semina yote tulikuwa tumefunga. Nikamwambia mchungaji, hamna. Kama ulikuta bili ndogo, si ndio kula yetu. Yaani sisi hatujaja kufidia kula. Tunavyokula nyumbani ndio tunakula hapa. Hatuwezi kwenda pale eti tunawakomoa kwa tuagizie mapaja manne hapo. Hamna. Yaani unavyokula nyumbani ndio unavyokula kwenye huduma. Muda mwingine wakikulaza kwenye hoteli ya heshima unasema ndaga kiala, asante Bwana. Kwa nini? Unamshukuru Mungu. Usilazimishe kwamba unataka ulale hoteli kubwa wakati nyumbani kwako ni kitanda cha kawaida. Ishi maisha ya kawaida tu, neema ya Yesu inakuinua yenyewe automatic. Automatic. It's automatic. Kwa sio ndio unilaze pabaya, lakini mimi nalala sehemu naolala kwangu. And that is ministering. Huo ndio utumishi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kesho tutaendelea kipengele kidogo cha hiki. Nimeacha tu vipengele kadhaa kwa sababu nataka tuhitimishe kwenye mazingira ambayo utaona tunapoenda kwenye jambo la pili na la tatu, ndio utajua kwa nini shetani anawekaga vita na zuio la ibada. Watu wengi sana ambao Mungu amewawekea vitu vikubwa sana ndani, masuala ya imani, ibada ni wazito sana, na hawajui kwa nini ni wazito. Usimuone kwa nini mtoto wako anasumbua masuala ya ibada. Usione kwa nini mume wako anasumbua kwenye masuala ya ibada. Tutakapokufundisha tukamaliza hiki kipengele utaelewa mwalimu anazungumza kitu gani. Kwa sababu shetani anajua kitu alichokibeba sio cha kawaida. Nikimwachia huyu mwamba akawa anasali, hii ndoa yao itakuwa kama mbingu ndogo. Acha niendelee kumgaragaza wasisali. Na ndoa ikiwa na mafarakano hatofika Mungu anapotaka afike. Mimi sijui nyumbani kwenu. Lakini mimi nakumbuka nyumbani kwetu, sio kwangu, kwetu. Muda wa ibada. Mmewasha hapo tamthilia hapo, mnaona video. Sijui movie, sijui tamthilia mnaona. Mama akishasema tu huu ni muda wa ibada, madogo yote yanakoroma. Mnamaliza ibada, ame, yanashtuka. Yakishtuka mnatawanyika, yanaendelea kuona tamthilia. Yaani muda wa ibada wanalala. Ibada ikiisha eti usingizi umeisha. Shindwa pepo. Ambia watoto huu ndio muda wa ibada. Kinajifanya kiko bize, kinaenda huku, kinajizungu. We, si ni muda wa ibada huu? Mbona wakati hamna ibada wala ukuwa bize, ulikuwa umetulia tu unaona TV. Lakini saizi mama amemwambia ibada, mara eti naandaa nguo za shule, mara sijui jikoni, sijui nini, sijui nini. Alafu muda ibada ikiisha, hana ubize, shindwa pepo. Tunajua shetani anataka kukuzuia tu. Simama watu wa Bwana. Nataka tuingie kuomba. Nataka tuingie kuomba. Tupate nafasi mbele za Bwana. Tumekuwa na kipengele cha mipaka siku ya jana, na nilikuahidi kulingana na muda tutapata nafasi, tutakaa na Mungu leo.